Baada ya kuhukumiwa na kukaa gerezani kwa miaka 6 akisubiri kunyongwa mpaka kufa, Bi Rose Male ameomba kuonana na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa.
Kwa majina ninaitwa Rose Yona Male, mkurugenzi wa taasisi ya Tanzania Ex Prisoners Foundation. Taasisi yetu ya Tanzania Ex Prisoners Foundation, kwanza waanzilishi wa taasisi hii ni waathirika wa vifungo gerezani. Nilikuwa nimefungwa kifungo cha kunyongwa mpaka kufa, lakini nimekaa gerezani miaka 6, na baada ya miaka 6 nilifanikiwa kutoka kwa rufaa. Wakati mimi nikiwa gereza la Isanga Dodoma, nakumbuka alikuja Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kutembelea gerezani kusikiliza kero za wafungwa, na kati ya wafungwa ambao aliwasikiliza ni pamoja na mimi, kwa sababu nilikuwa nimekaa mwaka na miezi 7 bila kuandika sababu za rufaa. Nilimwelezea shida yangu na alitoa amri kwamba ndani ya siku 3 niwe nimeletewa mwenendo mzima wa kesi niweze kuandika sababu zangu za rufaa. Kweli Waziri Mkuu ni sababu kubwa ya mimi kuwa huru. Inawezekana bila yeye mpaka leo ningekuwa gerezani. Napenda kumshukuru sana kwa sababu ni sababu ya mimi kufika hapa nilipofika. Ana mchango mkubwa sana kuwa mimi kuwa huru. Lakini pia naendelea kumuomba niweze kuonana naye na kumshukuru kwa sababu alitimiza wajibu wake, lakini kwangu aliweka historia mpya kwenye maisha yangu. Ni sababu ya mimi kuwa huru. Namshukuru sana, lakini naomba kama atasikia sauti yangu, naomba kuonana naye.
Rose mwenye umri wa miaka 29 ambaye alitoka jela mnamo mwaka 2017 akizungumza na Global TV ofisini kwake mjini Moshi. Rose ambaye ni mkurugenzi wa taasisi isiyo ya kiserikali inayoshughulika na kuwasaidia wafungwa waliomaliza vifungo vyao au kusamehewa kama yeye, na hapa anaeleza kilichowasukuma kuanzisha taasisi hiyo.
Kwa kweli, kwa hali niliyokuta gerezani haikunipa faraja hata kidogo, kwa sababu wapo ambao niliwakuta wana kesi kama ya kwangu, wamekaa miaka 10 bado ni mahabusu, miaka 11, miaka 9, 7. Kwa hiyo hiyo pia ilikuwa ni sababu kubwa ya kunikatisha tamaa. Taasisi yetu, kazi kubwa tunayofanya ni kuwasaidia wale wafungwa waliomaliza vifungo ama kupewa msamaha na Mheshimiwa Rais. Lengo ni wasirudie uhalifu na kurudi gerezani. Sisi tunawasaidia wanapotoka, tunawapokea na kuwapa counseling kwamba kuna maisha baada ya kifungo, namna ya kupambana na changamoto anazokutana nazo gereza uraiani baada ya kumaliza kifungo. Lakini pia tunawawezesha kwa sababu kule gerezani wanakuwa wamejifunza vitu vingi ambavyo vinaweza kuwasaidia kwa wao kujikimu kimaisha. Mfano, wapo wafungwa waliojifunza ujasiriamali gerezani ambao ni mafundi, wamejifunza kutengeneza viatu, wengine wamejifunza kilimo bora wakiwa gerezani. Wafungwa kama hao wanapotoka uraiani inakuwa ni ngumu wao kupata ajira, lakini kutokana na vipaji walivyokuwa navyo wanaweza kujiendeleza kimaisha. Taasisi yetu tunawasaidia kwa linki na wale ambao wanahitaji wafanyakazi, kwa mfano viwanda vya viatu, wale wakulima, lakini pia kuna wale ambao wanajua kutengeneza. Mpaka sasa taasisi yetu imesaidia wafungwa 7.
Rose anagusia kwa kiasi namna alivyojisikia siku ya kwanza kugusa malango ya jela, ambapo alihisi kama ndio mwisho wa kila kitu maishani mwake.
Kwanza nilivyoingia gerezani, kitu cha kwanza sikuamini kama ningeweza kutoka tena na kurudi uraiani. Lakini pia kingine, niliwaza kama nitaweza kuishi maisha ya gerezani.
Aidha, Rose anasema siku alivyotangaziwa msamaha aliona kama ni muujiza kutokana na namna alivyoyazoea maisha ya jela, hasa ukizingatia alihukumiwa kunyongwa mpaka kufa.
Siku ambayo naachiwa huru, kwa kweli niliona kama miaka 6 niliyokaa gerezani imekuwa kama siku moja.
Nilisahau maumivu ya miaka 6 kukaa gerezani, lakini kitu ambacho kilinijia kwa haraka haraka kwenye akili yangu, nilitamani kuwasaidia wale ambao wamekaa gerezani.
Sambamba na hayo, pia katibu wa taasisi hiyo Mohamed Abubakari anasema mbali na kushughulika na watu wazima, pia taasisi hiyo inajihusisha na watoto ambao kwa namna moja ama nyingine wamejikuta katika changamoto hiyo.
Na mambo mengi tunashughulika na taasisi yetu, lakini jambo jingine ambalo tunashughulika nalo ni kusaidia watoto wa wafungwa ambao wako magerezani. Na watoto hao ambao tunawasaidia ni wale ambao wamebaki yatima na kwa kiasi kikubwa, sababu kuna ile hali inatokea labda baba na mama wanagombana, mmoja anamsukuma mwenzake anafariki, basi mmoja akishafariki mwingine anakwenda gerezani. Wale watoto wanaobaki huko nje wanakuwa hawana malezi mazuri, hata kama atalelewa na shangazi au mjomba ama mtu mwingine yoyote, kwa kweli wanakuwa hawana malezi mazuri, na malezi yao yanakuwa kwamba si kama anavyolelewa na wazazi wake wawili, na wengine wanakosa kabisa, unakuta labda familia yao ya shangazi, mjomba, yani iko mkoa mwingine mbali, basi wanaishi katika mazingira magumu. Hao sisi kwa tunawapa elimu kwanza ya kuwa na ujasiri wa kuweza kujieleza pindi wanapopata labda ukatili wa kijinsia, na vile vile tunawapa elimu. Na wengine wengi wanakuwa na zinakuwa ni anapata ndoa, zile ndoa za utotoni kutokana na kutokuwa na wazazi wao na malezi bora. Basi tunawapa elimu namna ya kuepuka na ndoa za utotoni, namna ya kujieleza pindi wanapopata madhira ama wanapopata ukatili wa kijinsia.
Kama ambavyo Rose alikuwa mfungwa katika jela mbalimbali hapa nchini, ndivyo ilivyokuwa kwa Mohamed Abubakari ambaye anagusia namna alivyoingia jela kwa mara ya kwanza akiwa na umri wa miaka 24 kwa kosa la ujambazi wa kutumia silaha.
Kwa kweli siku ya kwanza wakati naingia gerezani, hasa siku ile ambayo nilikuwa nimehukumiwa miaka 30, kwa kweli yani siwezi nikazungumza kwamba ni nini kilikuwa kichwani kwangu, maana ni mambo mengi mno na tafakuri kubwa sana kwamba nimefungwa miaka 30, sasa mimi ndio nimeishia huko. Labda mategemeo yangu makubwa ilikuwa labda nikate rufaa Mahakama Kuu, na hata nilipokata rufaa Mahakama Kuu, rufaa ile iliniambia niendelee na adhabu. Nikategemea labda Mahakama ya Rufaa Tanzania chini ya majaji watatu, lakini nilipokata rufaa
Hata hivyo, Abubakari anasisitiza ulazima wa jamii kuwalinda na kuwatunza watoto ili kupunguza jamii inayowazingira na uhalifu.
Haijapata elimu ya kutosha kuhusiana na watoto wa namna hii, haijapata elimu ya kutosha sana tena ambao wazazi wao wanakuwa kwenye matatizo. Na kingine vile vile sisi hatujaishia bado hapo, kuna wale watoto ambao mzazi anaingia gerezani, anaingia ni mjamzito, lakini anajifungua mtoto, yule mtoto anaendelea kuwa naye kule kule gerezani. Sasa inakuwa ni tatizo kidogo kisheria, sijui toka nimekaaje, sababu mama anaingia yeye mjamzito akiwa ameshtakiwa yeye kama yeye, lakini anajifungua mtoto, na mtoto aidha mama anakuwa amefungwa ama yuko mahabusu, na yule mtoto anakuwa mahabusu ama yule mtoto anakuwa ni mfungwa, anakaa gerezani na mama. Hiyo tutaiangalia namna kuizungumzia huko mbeleni, kwamba tuangalie basi serikali yetu iangalie namna ya kumkea, namna ya kumweka mama mjamzito, na anapojifungua yule mtoto anakuwa yuko katika sehemu gani.
Historia ya taasisi hiyo imeanza mbali ambapo Mohamed Abubakari mzaliwa wa Dar es Salaam na Bi Rose Male mzaliwa Manyara walivyokutana katika jela la Karanga wakiwa wafungwa, na wakati huo Mohamed alikuwa nyapara na kazi yake kubwa ilikuwa ni kuwapeleka wafungwa wagonjwa hospitalini, na hapo ulikuwa mwanzo wa kufahamiana na Bi Rose Male. Baada ya vifungo vyao walikutana tena wawili hao na kufunga ndoa, na hadi sasa wamefanikiwa kuwa na watoto wawili. Kutoka hapa mkoani Kilimanjaro, mimi ni Happiness Mguna, Global TV.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, Arusha.